Kumwambia
Ameweza. Haji ni mtu anapendwa na sakata linaloendelea kuhusu Haji, na yani hata usipokuja unakuwa sasa haumjui Haji. Maana Haji anaweza kaingia live akakutaja wewe Gigi, maana unakujaga kwangu asubuhi umelewa, lakini umeshakuja kwenye birthday na nataka kuchambwa. Mimi caption tu umeiona. Nimechambwa kwa Haji ni rafiki yangu, ni dadi kama na mtoto zaidi, nahisi mwanae mimi nimemzidi kidogo sana, ila ni umri wa baba yangu Haji jamani.
Sawa, nice. Nimependa the ambavyo juzi kati uliandika ujumbe kukemea unyanyasaji kwa wanawake.
Mimi nilikemea.
Of course ulizungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga, ni kama umekemea vile.
Ongea na Saidi mwambie asogee hapo afageuze.
Umezungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga and of course
Ya mimi sio mjinga pia. Kwani uvumilie mjinga wewe mjinga? Ujinga unavumilika. Unaangaliaje ujinga kama wewe ujinga hujui? Ujinga ukikuvutia ndio unakuwa mjinga mwenzao. Mimi sio mjinga bro. Alafu hapo utaenda kwenye mada za watu, watu wameumia sana hii wiki. Kwa hiyo tusiongelee hiyo issue. Trust me, kwa caption. Tunajua unachotaka kuongelea. Hebu nionee huruma. Unanigombanishaga nyinyi nyinyi.
Okay.
Naonekana mimi ndo mkweli, mimi msemaji wa watu.
Okay.
Yaani ujinga ni mjinga tu babu. Hata umpe ujanja, boya boya.
Sawa. Lakini bwana umeonyesha naki kwamba inawezekana ukiwa single mama ukapambana, mwanao akasoma shule nzuri bwana.
Ona nionaje bro? Nifananishe na wenye mabwana. Unanionaje? Wana ami hapa. Jana nimetoka kupigwa vibao na dalali na nadai gari yangu mwenyewe bila bodyguard. Hivi unanijua? Imeshashindikana bro, kwa sababu naamini binadamu ni binadamu, wewe mwanaume mwanamke. Hiyo ni dhania ya mademu. Kuamini mwanaume yuko kwa ajili ya kutupa hela, kutulea. Ila wewe hapo uko kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukojoa? Mnataka chapati wa dada. Mimi hapana, mimi mdada, mimi napenda kuwalea wakaka. Wakinizomea naona nyinyi, mbona mnafanya hivyo? Ah.
Okay.
Yeah, yani mimi nawatesa nyinyi, hamwezi kunitesa mimi. Nishateswa na mmoja huyo. Kwa hiyo revenge is for everybody.
Kwa kuja safari wanayo.
Everybody go scatter your mind, I go take your mapupupu down.
Okay. Sawa, nice.
And make you feel like nobody because you can't control me.
Okay.
I'm Gigi Money. Mimi mwenyewe sijijui, siwezi kujicontrol. Wewe nani? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, alafu watu wabidi waishi tu kwa sababu kila mtu atakufa na unachokiishi tu kusema sijui off there my brand brand, wewe ukifa umekufa bro. Yaani liwigi kucha hatuvikumbuki. Unachokiacha ni legacy na hicho unachokiongea na watu maono au upendo. Kama upendo una hata mdomo kama Gigi Money, yani una hela hata mabiti una mikwala. Hii kufaga we. Ah.
Okay, sawa.
Ish, tukusahau.
Okay, sawa, nice. Kuna mtu okay, sawa.
Nimekunywa kidogo leo.
Kuna mtu aliniambia Gigi kopisi sana, lakini pia ni mtu ambaye ana huruma, lakini mara nyingi huruma yake huwa haizai mema.
Unaamini hivyo nayo? Huyo mtu muongo.
Is it true?
Yeah, nikikuhurumia sana lazima nitakuonyesha huruma ukiwa upo unakuwaje. Let me tell you this, watu wengi wanachukulia love to granted au huruma to advantage au huruma as weakness ya mtu. Ila watu kama mimi, umeniona bro? Ngoja kamera yako iko wapi niangalie ili niongee na watu wako, maana wewe sura yako sio nzuri kama kamera.
Hiyo hapo kamera.
Hii. Easy eh? Let me tell you guys, mimi naitwa Gift Stanford. Yaani yoyote anahisi mimi hapa yuko pale anaonewa huruma na mimi, mimi sikuonea huruma. Napenda watu. Naishi kwa ajili ya watu. Na watu mimi, umeona nyinyi ni watu. Nyinyi mnaishi kwa ajili yangu, mimi naishi kwa ajili yenu. Tunategemeana. Kwa hiyo nikisema niweke ile no no interview nyingi wakati hata followers wa 18 huna. Una watu wanajiua wenyewe. Like I can kill myself. I need this legacy to remember me. Ndio maana nimejitafuta, nimevaa makufuli, nimevaa machupi ni kama maarufu. So why did I do that? Na kwa nini sasa hivi nikifanya I'm brand kisa na hayati hela yangu bilionea wewe. Mimi ni wao tuweze hivi kama kutanga tunatanga wote. Brand tunajibrand wote. Ila interview mniachie ni zangu malaya mziwezi hizi mic hesabu 1 2 3 4 5. Awe kiboko mie.
Zinakusubiri wewe tu hivi.
Hey, hata content ni nani babako?
Okay? Sawa, nice.
I love you. Na hisi wewe unaongea sana peke yako na nimesweat, unajua makeup mtaa.
Okay, sawa, labda kuna zangu na maswali pia kidogo.
Hawana, wameshalizika.
Ningependa nisikie uliongea kama mwanamke kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Amber Lulu.
Okay, sawa.
Ambalo shoga yangu jana tu nimetoka kumuona, ni kile kipono nimeenda kukiona live kama nijue labda nikamuuliza vipi vipi unawezaje wezaje, lakini kiukweli amechukua hatua za kisheria na hiyo issue iko kwenye mikono ya watu ambao sahihi na sio issue yangu. Kwa hiyo usini involve sana. Mimi nishakula mitama sana mpaka hapa mlimani mliiona, mengine na Nigeria mlinisaidia, mlini interview. Kwa hiyo kila mtu anapitia lesson yake. Chochote unachokipitia umekitaka my love. Na kukiondoka pia anaweza. Kwa hiyo I hope this time Lulu yuko kwenye strategy nzuri ya kujirudi na kurudi kazini kama mwanamuziki, kama mama na kujipanga upya. Nafasi anayo. Si unataka nimponde? Hamna kupondwa, vile vipigo vipo. Kaka vipigo na ngai. Mimi nachotoga mtama mpaka nasema hey, haleluya. Ah, wewe baba unanipenda unataka chapati.
Hivi ni wivu unawaponza wanaume?
Eh?
Ni wivu waga unawazidi mpaka wanajaribu
Wivu ana hela mnipishe bwana.
Ya mwisho Gigy.